Ladies and gentlemen.
Hi, ladies and gentlemen.
Okay guys, leo nataka tuongelelee watoto wetu.
Okay guys, nataka tuongelelee watoto.
Kuna hii video nilifanya 3 weeks ago na zile comments nilikuwa naona hapo nilikuwa nasikia kulia, guys. So hebu niambie, uliachia watoto ama mtoto wako nani? Uliachia baby daddy, uliachia mother in law, uliachia brother yako, uliachia rafiki ama? Hebu na tell me the current situation, any challenge you are facing right now as we speak. Na nataka kuwasomea zile comment nilipatana nazo pale kwenye comment section after nimefanya hii video. So guys, wengi wetu tunakuja kutafutia watoto wetu huku, lakini tukiwaacha Kenya, unapata mtoto anateseka hata kuliko vile we unateseka. So and guys, by the way, in case you are new to our channel, please we urge you to subscribe, like, share and turn on the notification bell. Subscribing is free, liking is free, sharing is free. So huyu user ID anasema, "It adds to too much to see this. That is a mother can't look at a grandson, man, and he has spent all those years without success. Why are children suffering? Yaani hata nimelia." Metrin anasema ni kweli kabisa. My mom told me niachie watoto ukienda Saudi Arabia. After 6 months akaanza kuwatesa na kuwatukana, akinipigia simu hakuna salamu, anataka pesa na kunitusi. Mimi hata nitume 15K, 20K, 10K anasema itoshi. So vile wangu ni wakubwa, walienda kwa jirani wakaomba simu, wakaniambia everything in WhatsApp. Nikaongea na jirani kama ni ukweli, she sent for me recording ya my mom. Nikasikia mwenyewe mama akitusi watoi wangu malaya, maumbwa, wamekuja kuwa mzigo kwake. Niliamua kuwatoa wakaenda to my friend's home. Hata saa hii huwa naomba sana siku ziishe, I go back home, nichukue watoto wangu niishi na wao. Aya, Enelelo anasema very true. Some parents are terrible. I rescued 3 years old boy twins from grandmother. They were in a bad state. You would think they are 2 years, and the mother has been sending money every month to her mom. I found the children were very weak. Healthy was too bad, no clothes, but because I knew this girl from church, I had to beg her to let me take care of her children. I faced hostility from the grandmother, but if these babies were to stay for more days, wangekufa tu. Even the mother was being cheated, watoto wanasoma. She would send money for fees, uniform, and same day I took those children, I sent the photo to the mother and she was depressed and wanted to come back. Mary anasema Mungu atusaidie sisi wenye hatukubaliwi watoto wetu kwa wazazi. Wangu walitupiwa manguo na mamangu pamoja na sistangu. But wangu walikuwa wakubwa, niliwarudishia nyumba na niliwasamehe juu bado ni mamangu alinizaa. So huyo dadangu apange watoto vizuri, waache kuteseka. Aya, Travis anasema mimi hakuteswa but kukosa kutuma do one month nilijionea maneno, wallahi we usicheze na watu, but sahii my dad ako na mtoi, she is doing good. Lilian anasema those things are true cause hata mimi am a victim na mimi niko Nairobi, huwa najiuliza na nikienda mbali hata mimi narudisha watoto kwa baba yao. Haya, Winnie anasema mimi nilifanya kupigiwa simu na jirani April akaniambia wewe bado unaendelea kufanya kazi Saudia na mtoto wako alipotea Disemba na hakuna mtu wa kukujulisha. Kwenu kila mtu amenyamaza kimya mpaka ile siku utarudi, bora utume pesa. Nilirudi Kenya after 2 weeks kutafuta mtoto wangu.
Rosie anasema hiyo nilipitia. Mama yangu alinitesea watoto, natuma pesa but nilikomboa nyumba, watoto wangu wanaishi Nairobi. Haya, Tabitha anasema sitaki kusikiza hii cause wangu is going through hell na ako na relative. Melaba anasema mimi nimeachia beshte but wako vizuri kuliko time wamekuwa na mathe. Queen anasema sio hata marafiki tu. Mimi niliachia wazazi but what my kids went through. Ilibidi nisaidiwe na chief ndio watoto watolewe huko na watoi wako stressed hadi leo. Aya, huyu Kuza anasema imagine being with both parents, elder brother and sisters but you are like an orphan. Niko karibu kuhome but sitamani hata kuwaona. So guys, let me know what you think about this video at the comment section. Is it true? Yaani mamako mzazi anaweza kutesea mtoto? Apart from hiyo video nilikuwa nimefanya ilikuwa ya best yangu, mtoto wake yeye ako Saudi Arabia, so alikuwa ameachia watoto wake jirani, beshte yake. So after kuachia beshte yake, beshte yake akaanza kukataa na watoto. Majirani wanapigia beshte yangu huyu mwenye ako Saudi wakimwambia watoto wake wanateseka. Sasa vile beshte yangu alitumana watoto waendewe, si ndio sasa huyo rafiki yake akaanza kukataa na watoto. Kumbe yeye alikuwa amezoea zile pesa alikuwa anatumiwa. So anaona hawa watoto wakichukuliwa maybe pesa hatakuwa anapata. My friend, nataka kukuambia kitu. Watu ukipanda ndege, watu wanafikirianga wewe unaenda maybe kukua milionea, sijui unaenda kuokota pesa, lakini hawajui, imagine kwa ground vitu ni different. Imagine wangejua hata hatulalangi. Wangejua hatulalangi, hata hatukulangi, kazi ni mingi, matusi ni mingi, tunatumia machemicals. Yaani hata hao watu wangetuangalilia watoto bure. Yaani hata ungesikia mtu akikwambia aki we save, usinitumie kitu. Eh? Watu hawajui yale mateso yenye tunapitia hapa Saudi Arabia. And this video has totally shocked me. Yani our kids, they are going through the hell in the hands of mothers, friends, brothers and sisters, relatives. Hebu comment at the comment section mniambie kama ni ukweli. We? Anyway guys, we are going to end our video here. See you in the next video. Don't forget to like, share and turn on the notification bell. I don't take your support for granted. Thank you so much for watching. Bye for now. See you in the next video.